Mwandamizi Charles Abel, ushindi mnono, Simba wanafanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Ilikuwa ni kama nafasi ambayo wengi hakutarajia, lakini katika dakika za mwisho katika mchezo wa mwisho mnyama anakwenda kwenye hatua ya robo fainali. Tuambie tathmini yako ulipotazama mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Nadhani Simba alikuwa bora katika dakika zote 90 za mchezo. Ukiangalia namna ambavyo Jwaneng walianza kama wamekaa nyuma na Simba wakatumia nafasi hiyo kuwapa pressure Jwaneng na wakatengeneza nafasi za haraka haraka ambazo zikaanza kuwatoa mchezoni.
Sasa
Sasa Simba alipotangulia kupata goli la mapema, Jwaneng maana yake mpango wao ukabadilika, wakaanza kufunguka, na kama unavyofahamu Simba unapocheza nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kadri unavyofunguka, unavyoachia nafasi ya kucheza ndio nao unajitengenezea mazingira ambayo ya wewe wao kukuweka katika wakati mgumu, na ndicho kilichotokea. Kadri Jwaneng alivyokuwa jaribu kupishana na Simba ndipo ambapo Simba walitengeneza nafasi nyingi ambazo end of the day wakazitumia wakapata ushindi mnono. Sasa nadhani ni ubora wa Simba katika mchezo wa leo umeamua mechi, kwa sababu walikuwa bora katika dakika zote Tunisia, katika dakika zote za mchezo.
Kwa namna ambavyo wamecheza Simba leo, naweza kuthibitisha kwamba ni mchezo aliocheza bora zaidi katika michezo yote ya hatua ya makundi.
Ukiangalia game ya Wydad walicheza vizuri, na game ya leo itaonekana ni game bora kwa sababu wamepata mabao mengi, lakini kwa mtazamo wangu mechi ya Simba na against Wydad ilikuwa ni bora zaidi ya Simba kwa sababu kwanza walikuwa na mpinzani bora ambaye walikuwa wanacheza soka la kupishana.
Zalisha magoli mengi.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu game ya Simba against Wydad ni game ambayo Simba alicheza vizuri zaidi ya mechi walivyocheza leo.
Sasa
Inawezekana leo mabao mengi, mabao 6 yakaonekana kwamba Simba amecheza vizuri zaidi, lakini kwa mtazamo wangu game ya Wydad walicheza vizuri zaidi kuliko waliocheza leo.
Momba Lusaka.
Chama. Nadhani Chama ni mchezaji ambaye mara nyingi anaonyesha thamani yake kwenye mechi kama hizi, mechi ambazo Simba inahitaji matokeo, na kama unavyoona aliwabeba katika mchezo wa Simba against ile timu ya kipindi kile ile timu ya Mbabane Swallows, akaja akabeba against Mkana, akabeba against AS Vita, na ameendeleza kile ambacho amekuwa akifanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonyesha experience yake kwenye mechi kubwa na amekuwa anaibeba Simba katika mechi kubwa.
Nini ambacho unaweza kusema kwamba Jwaneng inawezekana matokeo ya mwaka 2021 wakadhani kwamba pengine yangewafanya kwamba kupata matokeo katika mchezo leo?
Jwaneng walikuwa wanaingia kwa zaidi kwa kutegemea historia kilichotokea 2021, lakini ukiangalia kile ambacho wamekifanya katika mechi za makundi, apart from mechi dhidi ya Wydad ambao walipata ushindi, mechi zingine nyingi alikuwa hayuko katika kiwango bora. Na bahati mbaya kwao wamekutana na Simba ambayo imetoka kufanya vizuri, Simba ambayo imekuwa ina mwendelezo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida walikuwa na nafasi ndogo sana kuweza kupata ushindi against Simba leo. Na ukiangalia mwalimu Benchika ni mwalimu ambaye ana uzoefu na mechi za namna hii. Simba yenyewe ina uzoefu wa mechi za namna hii. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Jwaneng wamepata kile ambacho wamekistahili, kwa sababu ukiangalia ubora wa timu yao na ubora wa Simba ni vitu viwili tofauti. Asante.
Inawezekana maneno ya kocha wa Jwaneng yamemwadhibu.
No, Simba walishaipania huu mchezo. Unajua bila hata kocha asingeongea kauli ile, tayari Simba alikuwa na visasi vyao kwa Jwaneng Galaxy.
Sasa
2021 waliwatoa, lakini wakati huo huo Simba mechi ya leo alikuwa anahitaji ashinde ili asogee mbele. Katika hali ya kawaida hata kocha wa Jwaneng asingeongea kauli ile. Nilitegemea kwamba Simba leo angeingia kwa ari kubwa, kwa sababu matokeo mengine tofauti na ushindi maana yake Simba angeshindwa kusonga mbele. Kwa hiyo kauli ya kocha Jwaneng nadhani kama imeongeza tension ya mechi kwa upande wa mashabiki na mvuto wake, lakini mimi naamini Simba alikuwa ashajiandaa na mchezo bila hata kocha Jwaneng kuongea kauli ile.
Tunaweka rekodi ya kuingiza kama taifa kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Ni heshima kiasi gani kwetu?
Yes, of course ni heshima kubwa na ni jambo la kujivunia na inaonyesha soka letu linapiga hatua. Nadhani sasa ifike hatua sasa thamani ya mpira wetu inakuwa. Kwa hiyo hata viongozi, huu ni ushauri kwa viongozi wa hizi timu, aina ya usajili ambazo wanazifanya zi reflect kwamba soka letu linakuwa.
Sasa
Unajua lazima tuwe wa kweli kwamba Simba ambayo ilicheza na iliongoza kundi msimu wa 2020-2021 21 sio Simba hii ya sasa hivi. Na of course kuna sajili ambazo hata mashabiki wa Simba wenyewe bado hawariziki nazo. Kwa hiyo viongozi wa Simba lazima wafahamu kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanahitaji usajili bora ambao utaifanya Simba i reflect ule ukubwa wao. Kwa hiyo wakati timu zetu zinapata mafanikio, Simba anatakiwa na timu zingine zifanye sajili ambazo zitareflect ubora wa ligi yetu na ukubwa wa ligi yetu, kwa sababu kumaintain ukubwa sio kazi ndogo. Yaani unapokuwa mdogo kwenda ukubwa sio ni kazi ambayo inawezekana ikawa rahisi, lakini hakuna kazi ngumu kama kulinda ukubwa.
Maintain.
Yes, of course.
Shukrani sana mwandamizi.
Asante.